Sasa swala la kuuliza watoto ningewapata vipi sasa?
Ah, kumbe mimi ndio pumbavu eh. So Bafie, so kesi kwa sababu washikaji zetu wamejitahidi bana.
Awe.
Au sio? Na lengo ni kusupport na kuwasupport washikaji zetu pia.
Au tuachie wananchi tujue mshindi ni nani.
Yeah.
Wananchi?
Yaani sikia sasa. Tutauliza hivi. Nikimgusa huyu nataka nisikie sauti yenu ikisema katoboa. Ikiwa hutaki kama ametoboa, unakaa kimya. Nikimgusa huyu mjomba, ikiwa ametoboa unasema katoboa. Kwa hiyo mimi nategemea sauti zenu, mimi na DJ Bafi. Msiposema sisi tunafunga vilago vyetu, tunapotea.
Ehe. Yaani mwenye makelele mengi ndo mshindi.
Ndio mshindi. Mikono eh?
Tumeelewana?
Haya sawa basi mikono, lakini mikono natoboa.
Asema mikono inaweza kupandishwa miwili miwili.
Ah, mmoja nakagua.
Ah, huyu na unajua watu wetu hapa.
Tujaribu hiyo ya kwanza hiyo ya sauti.
Ya sauti tukiona imeshindikana tunaenda kwenye mikono.
Sawa. Sawa.
Hapo je?
Katoboa hajatoboa? Wewe huyo una kivisa naye au?
Nani?
Yaani mtu mmoja tu ndio umetoboa.
Hamna, waulize tena.
Wivu.
Waulize tena, hamna.
Huyu katoboa hajatoboa? Katoboa hajatoboa? Katoboa hajatoboa? Eh bana, sikia Bafie.
Hey.
So kesi tutapoteza muda mrefu kwa sababu pia wamefanya energy kubwa.
Ehe.
Tutachokifanya kwenye kiasi ambacho nawapa
Naam. Tuvunjane nusu kwa nusu.
watakata kati, watavunja ili mradi si sawa au sio?
Ndugu zangu, mko sana hilo jambo?
Si tuko fresh eh?
Mnakubaliana hilo jambo?
Si ndio eh? Ili mradi hapo sawa.
Ah, basi sawa.
Kimsingi tulitoa 1 minute peke yake, na hivyo ndo vigezo na masharti kwenye show yetu ya Toboa. Popote pale mtu wangu, chochote ambacho nakifanya ni 1 minute to win mtu wangu, na nikwambie ni kila siku ya Jumatatu, na hii ni season ya kwanza kutoka Dar es Salaam Tanzania, na popote utaonapo mimi na DJ Bafi, kumbuka ni vibe na energy ya kutosha. Na leo kwenye mitaa yetu hapa, washikaji zangu wengi wanapiga mishemishe. Hata wewe ambao unatazama nyumbani usifikiri maisha ni kwenda ofisini tu. Hata huyu mwanae tunamuona unaye amekuja ofisini huyu. Na mimi mwenyewe si unaona mbuti. Hii kweli inaitwa ofisini. Sasa nikwambie tu mtu wangu, washikaji zangu walikuwa wanne, tuliwagea challenge nyepesi lakini ni ngumu kwa kuitazama kwa sababu tumezoea kula ugali na nini, tukajua ni kitu ambacho chepesi zaidi. So mimi nikawekea ugali mbili na mboga zake nzuri kabisa kutoka mama yetu pembeni pale. Ehe, watoboe kwa dakika hii moja. Lakini hakuna ambaye alifanikiwa. Wengi wa kwanza waliwacha, lakini washikaji wawili walibakiza kidogo kidogo kwenye ugali mmoja. Tukaenda kwenye fainali na kimsingi vimebaki vitu kama hivi. Na kuna shutuma ya kwamba mjomba alikuwa anaficha ficha chini. Anyway, sawa, so kesi tunapiga story. Basi baba, basi baba. Aona hela hiyo inapaa hiyo.
Na ugali kala kashiba.
So baada ya hapo tukawapa challenge kwa DJ Bafi, akasema atumie muda mchache zaidi then awe mshindi mmoja wapo, lakini wote kama wamejitahidi hivi na wote wamebakiza, lakini kimsingi wao ndo wamefanya vizuri kwa siku ya leo. Na si waga tuna utaratibu wa kuondoka na mtonyo, lazima tuachie washikaji ili maisha yaweze kwenda fresh zaidi. Check na page ya Instagram ya TV3 Sports Tanzania pale, andika comment yako mara nyingi uwezavyo mtu wangu. Lakini pia check na page yangu ya Instagram ya KimJames_TZ na DJ Bafi ni DJ Bafi kwenye Instagram na TikTok, kote huko unampata fresh zaidi. Na hii ngoma ni kila siku ya Jumatatu. So washikaji zetu basi simameni juu bana, tupige story kidogo. Challenge wale nani? Yeah. Kimsingi hakunaga washindi wawili. Lazima awe mshindi mmoja, lakini washikaji zangu kwa sababu mmepambana nangu, so kesi tutalivunja mzigo wetu, mtakula tu wala mna shida. Eh bana, mimi nataka nijue kuanzia mwanzo changamoto ilikuwa wapi hasa kwenye ugali, lakini nyinyi mkajitahidi mpaka mkafikia hatua hii. Mike hujawasha hiyo. Okay?
Changamoto kubwa iliyokuwepo hapa ni kwamba ugali umepoa, lakini kama mwanaume ukijikaza ugali unamaliza fresh. Sema na nani unao muda, muda umeshindwa kubalance.
Mdogo. Swala la msingi pia. Umesema muda umeshindwa kubalance, lakini mara ya kwanza ulisema dakika moja kwa ugali mbili ni ndogo. Lakini tumetoa pia dakika moja moja na ugali bado hujaisha.
Na hiyo yote inatokana na mjomba, hiyo ilikuwa ni challenge, alafu sisi tuko hatujajua.
Okay, pressure ile.
Ni taa zetu tu.
Ah, ukujua kwamba ni shughuli pevu. Hiyo hata ukipewa dakika 3 hiyo.
Maana natoboa mimi.
Utoboi.
Ah, natoboa.
Au utoboi bro.
Kaka natoboa.
Hapana.
Ila soko hapa tayari nisha.
Tumbo lisha?
Ila kutoboa natoboa.
Usiku unakula tena?
Ha? Nauliza nikienda mazoezini kimepita hii mjomba. Kiolo.
Haina noma, mpe maiki bwana yetu bwana. Bwana mkubwa kutokea Mwanza. Waambie mimi unatazama sasa hivi Toboa kutokea huku Dar es Salaam kwa Kisukuma.
Pote wananitazama pote huko.
Ongeza kwa sauti.
Yaani wewe
Kaka vipi pumzi?
Kapiga nani, yani kapiga kavu double decker.
Eh?
Huyu.
Kwa alijachambi?
Yaani maji kwanza.
Eh.
Ngoja anywe maji. Huyu mjomba kapiga double decker, lakini ugali mjomba yani mawili kwa yani mbili bila.
Naboreka manake nini?
Ila nini? Utaua watu mjomba.
Hafi mtu hapa. Nimewapa na zawadi ya mlenda hii. Eh.
Nenda yenyewe umeganda.
Naambiwa mlenda yenyewe umeganda. Eh bana, changamoto ilikuwa nini brother?
Toboa.
Tokea mwanzo lakini umejitahidi mpaka umefika hapa.
mwanzo hapa nimejitahidi mwanaume najikaza, lakini nasema oh, ugali huu kwa utaisha kweli. Nikaangalia kwa haraka haraka wenzangu sasa hapo wamefinya jitonge kimoja tu ndwi ndwi kati. Sijui sasa mimi nitaweza kweli ugali huu. Wenzangu wameshindwa wote, wametoka wawili, lakini jamaa wasema tulia hapa, mimi nitaweza. Tongo la kwanza nikipiga hili itabaki la mwisho. Ndio nikajitahidi sasa mwanangu,
Ukajitahidi. Sawa, sio kesi.
kukulua kukulua.
Eh bana, mimi nataka nisikie makofi mengi kwa washikaji zetu.
Kwa ndo.
Nikihesabu 1 2 3 kwa sababu mwanaume amejikaza bwana, amejikaza, au sio? Nataka nikisema 1 2 3 tunasema wametoboa, au sio? 1 2 3 wametoboa. Yes sir. Eh bwana, washikaji zetu kwa siku ya leo ndio kama vile washindi wetu, sio kama by the way, ndio washindi kwa sababu wao ndio wamesababisha shughuli nzima iweze kwenda vizuri. Huyu mzee anataka kusema nini? Maana huyu mzee ni mzee wa kitambo. Shikamoo.
Marhaba.
Maliza hapa.
Nzuri.
Wewe ni mzee mkongwe maeneo haya.
Sahihi.
Toka mwaka gani huko hapa?
Tangu mwaka 70.
70.
Yeah.
Ni mkazi au mfanyabiashara wa hapa?
Mkazi wa hapa.
Ili soko ni maarufu sana. Kwa mtu ambaye anatazama huko mikoani mikoani hajawahi kufika, ili soko lina umaarufu gani?
Lina umaarufu kwanza, limeboreshwa na lina bidhaa za kila aina za mahitaji ya lazima ya mwananchi.
Mahakama ya ndizi ilikujaje kujaje mahakama ya ndizi?
Mahakama ya Ndizi last time lilikuwa soko kule Urafiki.
Aha.
Kulikuwa kuna migomba ya ndizi mingi na kulikuwa
Hapa Dar es Salaam katikati hapa migomba ilikuwa kibao.
ilikuwa mingi kule chini.
Acha, unavyoona sasa hivi maendeleo kama yametokea, zamani kuna migomba, unaionaje? Tunapiga hatua nchi yetu au ndo?
Napiga hatua ndefu, sio kidogo sana.
Kweli? Maana miaka 70 ilikuweje?
Barabara hii, unaona hii barabara? Abiria wanapanda, gari zilikuwa chache. Sio ni kipa. Gari ya kwanza ilikuwa ni ya babangu na mzee mmoja alikuwa Tanga Fresh kule za daladala. Madimbwi ya maji ndio yalisafisha abiria kupeleka Kariakoo.
Kwa hiyo mzee uko vizuri, yaani maana gari ya kwanza ya mzee wako.
Sahihi.
Waitwa mzee nani?
Mimi mzee wangu tu mzee Kasunzu, jina la umaarufu. Mimi naitwa Mrisho, jina langu rasmi
Kasunzu hii imekujaje?
ni jina la ukoo.
Ah, hiyo AKA ya ukoo sasa. AKA also known as manake. Kiingereza cha mkoloni.
Sahihi.
Vijana muonaje kwanza wale?
Ni vijana shababi kwanza wamejitahidi, na ukilingania muda ambao mmefanyia mazoezi haya ya kazi yenu hii, ni muda umekwenda sana, kwa sababu wadudu wa njaa muda wa ration unapofika katika ule muda ule ule husika.
Kweli?
Saa hizi si saa 9 hii, chakula sasa kimeshapoa. Tena mimi hapa ushuhuda kwamba wamejitahidi sana, na hapa hongera,
Shukrani mzee wangu. Basi sawa, mzee ka
nimewapa hongera sana,
hii miwani bei gani umenunua?
na mimi nimeletewa tu ya kutoka nje.
Kutokea wapi? Acha bwana.
Serious.
Sasa tena ni mtoto wako nani?
Vijana wangu.
Wako nje ya nchi.
Ni vijana wangu tu, kama wewe ni kijana wangu umenitunuku unaniletea.
Na wewe ushakwenda nje ya nchi.
Miaka ya nyuma sio sasa.
Kama wapi wewe?
Sasa unataka taifa zima nijue mimi nimeenda wapi?
Bogota huko. Maana nyinyi mabaharia ujue.
Hiyo confidential. Mbona
Confidential. Umeniua. Ah, umetisha.
confidential.
Confidential.